Licha ya klabu ya Simba kuwa imeendelea kule katika michuano ya Kagame Cup inayoendelea kule nchini Rwanda, kuna hili mwalimu alilozungumza Steve Barker kuelekea mchezo wake wa tarehe 12 dhidi ya Young Africans, dabi ya Kariakoo nyingine hiyo katika ufunguzi wa pazia la ligi kuu. Amezungumza nini mwalimu licha ya kuwa amekosolewa na kikosi chake ambacho kimecheza kwenye michezo miwili tu ambayo ameicheza na kupata sare? Hii leo ana mchezo mwingine, hata akishinda hakuna popote anapokuelekea. Ndio ile kwamba unaambiwa kwamba umeoga lakini mjini uendi. Ushawahi kutana nayo ile umeoga lakini mjini uendi? Ndio hii ya Simba, hata akishinda bado hamna anapokwenda. Ndugu yangu kwema, lakini nitaka nikupe taarifa njema wakati mnyama anaendelea kusuasua huko naye akiwa ameendelea kwenye michuano, kuna taarifa tu njema kwa sasa.
Kwema.
Mpira ukiona unakupa stress, kuna sehemu moja pekee ya kuhamia.
Eh. Ana sehemu gani hiyo? Au ndo maana maendeleo hayana chama unajua.
Ehe, maendeleo na chama. Sasa ukiona mpira unakusumbua, unachukua zako pool table. Maana huo ndio mchezo mwingine ambao huna stress kwa sababu unacheza mwenyewe ukiwa umerelax.
Aha. Pool table.
Pool table. Sasa ili sasa upate kitu kilicho bora lazima kuwe kuna watu wanaohusika na hivyo vitu.
Aha.
Ehe, sasa na wenyewe nao ni Tan Nice.
Kwa hiyo nisicheze tu pool table bali nicheze turn nice.
Ehe. Sasa yani usicheze tu kwa sababu ni pool table.
Eh.
Ah, cheza je, ubora unatoka kiwanda wanakitoa wapi? Hizo pool table wanazitoa wapi? Na sio wengine ni Tan Nice. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa tu Dar es Salaam, Mabibo Hostel. Ukifika pale Mabibo unaulizia namba zao, kama ukiona una usumbufu unaweza kuwasiliana, namba zinapitishwa hapo chini.
Na ndo maana maeneo mengi nayopita hivi sasa naona wanatumia pool table za turn nice. Kumbe sababu ni ubora.
Ni ubora, wamezingatia ubora, na kingine wanasambaza Dar es Salaam nzima.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni taarifa njema. Tuiangaze klabu ya Simba ambayo imeondoshwa katika michuano ya CECAFA Cup inayoendelea kule Rwanda, licha ya kuwa bado hawajaimaliza, watakuwa na mchezo wao wa mwisho baada ya kupata sare mbili, sare ya kwanza wakapata na sare ya pili ambayo wakiwa wamevuna alama mbili kwenye michezo miwili na kuwa wameondolewa, licha ya kuwa watashinda ni kutokana na baadhi ya matokeo ya timu nyingine. Lakini kuna hili, licha Simba angeweza kufuzu kusogea hatua zinazofuata na kufika katika eneo la fainali. Fainali itachezwa siku ya tarehe 7 majira ya usiku, ambako kesho yake ya tarehe 8 mnyama atakuwa na Simba Day itakayofanyika katika uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba kama angelifika fainali ya michuano hii angetakiwa kuwasili nchini aidha usiku au siku yenyewe ya kilele, au unasema siku yenyewe ya Simba Day ambayo ingekuwa sawa. Amecheza mechi usiku alafu na asubuhi anacheza mechi nyingine jioni.
Inabaki kuwa imagination kwamba tulikuwa kwamba tuna imagine kwamba vipi kwamba Simba atafika hatua ya fainali kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup 2026 inayoendelea pale nchini Rwanda, lakini kwa kuwa kwamba mpaka hivi sasa kwa mujibu wa wanaoendesha hayo mashindano kwa hesabu za kimpira kwamba Simba hata ikitokea akachukua alama 3 dhidi ya Singida Black Star atafikisha alama 5, alama ambazo hazimfanyi kumaliza nafasi ya pili akiwa kwenye eneo bora, maana ile best loser bora, bora zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia watu kuna Rayon Sport ana alama 6 na kuna mtu ambaye somebody anafuata pale chini ana alama 6.
Ndio.
Kwa hiyo Simba atafikisha alama 5. Hata ukienda kwenye goal aggregate au goal difference, Simba michezo miwili yote aliyotoka sare ameshindwa kufunga bao lolote. Kwa maana ana negative kwenye kila ana sifuri kwenye kila maeneo.
Ana sifuri sifuri, ndio.
Kwa hiyo hiyo inabaki kwamba ni imagination kwamba vipi angefika kwenye mchezo wa fainali. Kwa kuwa Simba mpaka hivi sasa safari yake imeshatamatika, kwa hiyo ni kama hatuna cha kuongeza katika hilo.
Hiyo ni safari ya klabu ya mnyama, lakini licha ya michezo miwili aliyoicheza amekosolewa pakubwa na kikosi na namna alivyocheza. Kila mtu amezungumza ya kwake. Mechi za pre-season au mechi ya mashindano yatoshe kuanza kukichambua kikosi cha Simba mchezaji mmoja mmoja kwa mechi mbili ambao mwalimu anasema wanatafuta fitness, wanafanya vitu vingi ndani ya muda mfupi. Itoshe kuwaruhusu wachambuzi kuanza kusema fulani hafai, fulani bado the same, kama tunavyosikia Dumbe tumeambiwa hamna chochote, mara wengine bado Simba wakafanya usajili haraka, kuna ambao wamewakubali. Na msemo mmoja ambao nimekutana nao akasema kwamba mchezaji mzuri hahitaji muda, anachohitaji anahitaji mpira.
Unajua Hassan, mpira wa Tanzania una changamoto kubwa sana ambazo mara nyingi huwa zinaanzia nje ya uwanja kabla ya kwenda kuonekana ndani ya kiwanja. Sometimes lazima tuambizane ukweli, hata kama itatubidi tutumie maneno makali, lazima tuambie watu. Leo hii kusema kwamba Simba hauoni ikifanya vizuri kwenye ligi kuu na michuano ya kimataifa kwa sababu ya umeona kwenye mechi mbili, inahitaji una kiwango kidogo sana cha elimu ya mpira wa miguu ili uweze kusema iko kitu. Leo hii tunaizungumzia Simba ambayo ina siku 7 toka ianze kukaa pamoja.
Ina wachezaji wengi sana wa kigeni ambao wamekuja kwenye timu kwa mara ya kwanza. Ndio maana ukifuatilia mwalimu wa Simba Steven Barker kwenye squad yake ana wale best player wake ambao alimaliza nao season iliyopita, anawaweka bench. Kwa nini anaanzisha nyota wapya? Anataka kuona kitu kipya kwenye klabu. Na ndio maana ukienda kwenye falsafa za kujenga timu kuna vitu vitano, kuna hizi principle tano. Ya kwanza kuna commitment, kuna communication, kuna control, kuna confidence. Alafu kuna commitment, communication, control, confidence, alafu ya mwisho concentration. Kwa nini nakwambia hivyo? Timu inavyojengwa, cha kwanza ni commitment, kwamba kila mtu inabidi ajitoe ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Ya pili communication. Communication inakuja vipi? Pale wachezaji wanavyocheza wanakuwa wanazoeana. Na ndio maana kuna muda unaona kwamba Libasse Gueye anafanya mikimbio mbele, kuna Ibrahim Doumbia. Doumbia anayomba mali yeko mbele yake, badala yake inapigwa nyuma mgongo wake. Kwa nini? Hakuna communication baina yao, kwamba hawajasomana, kwamba huyu anakimbia kwenye channel hii hapa, mimi inabidi nikimbie hapa, mpira niweke pale ili mmoja upate. Ndio maana leo ukimchukua Doumbia, ukimchukua Libasse Gueye, ukamweka na Elie Mpanzu, hao wameshazoeana tayari. Wanakupa ile combination kwamba huyu anajua mkimbio mwenzake ni upi aweze kumpasia mpira. Na ndio maana kwenye Simba mwalimu anajaribu kutengeneza hiyo nini? Communication. Cha pili kuna control. Ukiona Simba inapocheza imepoteza control uwanjani. Kwa nini? Mwalimu ana implement vitu vipya, vitu ambavyo mchezaji inabidi apate muda zaidi kuweza kuadapt ile system ya mwalimu. Hasa wachezaji ambao wana siku 7 tangu wawe pamoja, sio rahisi kuadapt mapema. Cha tatu tumezungumzia confidence. Mchezaji yoyote anahitaji confidence kwamba ili aweze kufanya vitu bora vitokee. Nitakukumbusha kuhusu Kibu Dennis. Wakati yupo Simba, kuna kipindi alikuwa mashabiki wanampigia kelele sana kwamba huyu hafai kuja Simba. Akaja mwalimu Robertinho akasema kwamba mimi mchezaji wangu bora ni Kibu Dennis. Cha kwanza alimpa confidence. Mtu ukiwa na confidence ni rahisi sana kuipata concentration yako. Ukiwa na concentration rahisi kufocus kwenye kitu ambacho kimekufanya uwe pale Simba.
Ndio.
Ukisha focus lazima ufanye vitu vitokee. Badala pale tukamwona Kibu Dennis ambaye alikuwa anafanya mambo yatokee na akafanya mambo makubwa sana. Kwa nini? Alipata imani ya mwalimu. Mwalimu alimwaminisha Kibu Dennis, unaweza ukafanya hiki kwa ubora zaidi. Kwa hiyo hata Simba kitu ambacho wanapaswa kufanya cha kwanza ni kuhakikisha mchezaji wao ambaye anakosolewa kwa kiasi kikubwa sana Ibrahim Doumbia anapewa confidence ambayo ametoka nayo huko, aambiwe kwamba kwenye timu kupoteza nafasi ni jambo ambalo linatokea kwa kila mchezaji. Bado una siku 7 tangia uje kwenye klabu, unaweza ukafanya vitu vitokee. Hii ni pre-season tu, hapa tupo kwenye kuitengeneza timu na muundo mzima wa timu ili tuweze kuwa bora kwenye msimu ujao. Nimezungumzia concentration, umakini.
Ndio.
Ukitazama Simba jinsi ambavyo ilikuwa inacheza kwenye mechi mbili za CECAFA Kagame Cup ni kama timu ambayo ilikuwa haina hiyo concentration. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni mgeni kwa mwenzie. Kila mtu hajui kwamba mwenzie ni bora na dhaifu kwenye eneo gani. Kwa hiyo timu inapoteza concentration. Unamzungumzia Masu Skopa, mchezaji ambaye amekuja kwa majaribio. Unaona kabisa kwamba hajui kwamba akiwa na mpira nifanye nini, nilikuwa sina mpira nifanye nini. Anacheza kwa kwamba inapaswa nicheze mpira. Mpira ulipo utamuona. Kwa hiyo ni kama timu ambayo Simba inaanza kujijenga kwenye maeneo mengi sana. Nimezungumzia na kitu kingine kwamba communication nishaitaja, confidence tayari nimetaja, concentration, control ya mchezo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitazama Simba, mwalimu Steven Barker anajaribu kutengeneza vitu vipya kwenye timu na huku akiwa na rundo kubwa la wachezaji wapya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji muda. Wanasema kwamba pre-season inahitaji wiki 6. Kuna wiki ambayo mnafanya mazoezi ya nguvu, mnakimbia, yani mazoezi magumu, mazoezi mazito. Hiyo ni wiki ya kwanza ambayo hiyo inasaidia kwamba kurejesha utimamu wa kimwili wa wachezaji, maana wametoka mapumzikoni, wengine walikuwa wanakula bata, wamepumzika na familia zao. Cha pili, mwalimu anaingiza mbinu zake. Akishamaliza kuingiza mbinu zake, cha tatu anawacheza mchezo kwenye 11 kwa 11. Kwa hiyo leo kuanza kuikosoa Simba kwamba imeshindwa kucheza vizuri, timu ambayo ina wiki moja toka ianze kukaa pamoja, ni kama kukosea heshima mpira wa miguu. Tuache Simba wajiandae bila pressure yoyote. Tuiache Simba ifanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye pre-season. Na kitu ambacho mashabiki wa Simba hawapaswi kuingia kwenye pressure ni pale ambapo watani wao wanawaambia kwamba huyu mchezaji hafai. Mchezaji ambaye hata dakika 80 hajafikisha kwenye timu, unasemaje hafai? Mtu ambaye alikuwa top scorer kwenye ligi kuu ya nchini Mali msimu uliopita, leo ndani ya mechi mbili ambazo hata dakika 100 hajafikisha, unasemaje hafai? Kwa hiyo ni kuwapa muda wa wachezaji, na Simba Sport ijue kwamba tulikuwa kwenye pre-season ambayo hii hatukwenda kushindana, tulienda kujiandaa ili kuweza kujiweka sawa kuelekea msimu wa 2025 2026. Na ndio maana ukimsikiliza mwalimu Steven Barker anasema kwamba tuna mechi ngumu inatukabili hapo mbele, mechi dhidi ya mtani wao. Kwa lazima wao kama wao wakae wajipange kisawasawa ili kwenda kuicheza hiyo mechi kwa intensity ambayo mwalimu anaijua, kwa sababu ashacheza dabi msimu uliopita. Lakini leo ni mapema sana.
Kukaa kwenye kipaza, kukaa kwenye sehemu yoyote na kuanza kusema kwamba Simba imefanya usajili mbovu na haiwezi kufanya vizuri kimataifa kisa mechi mbili za CECAFA Kagame Cup.
Huyo ni Bakari Kasim, amelizungumza vizuri, ameliweka wazi ambalo watu tayari wameanza kuichambua Simba iliyocheza michezo miwili na kuanza kusema mara fulani hafai, hasa akichambuliwa Victor Osimhen wa klabu ya Simba, ndio jina maarufu amempa Dumbia tayari baada ya kuwa amekosa nafasi moja mechi ya pili iliyosema, wakasema anakimbia tu.
Yeah.
Ameliweka vizuri na ndo usahihi kwamba mechi mbili haziwezi zikaanza tayari ukaanza kumjaji na hivyo wakati bado ana mechi nyingine. Lakini kubwa kuliko alilozungumza mwalimu ni kwamba wanabidi wafanye vitu vingi na wanaanza na mchezo mgumu wa dabi ya Kariakoo. Licha ya kuwa na pre-season ni muda hautoshi kutokana na ligi ilichelewa kuisha, lakini bado wanabidi wafanye haraka kutokana na mchezo wao wa kwanza wa tarehe 12. Bakari, tuanzie hapo. Yanga wamefanya usajili, Simba wamefanya usajili. Neno la mwalimu kuelekea mechi ya tarehe 12, anakupa taarifa kwamba msimu tunaanza na mechi ya tarehe 12 na haridhishwi na baadhi ya viwango vya wachezaji ambavyo ndio wako pre-season, anaendelea kuandaa. Na tukizungumza leo ni tarehe 31.
30.
Leo tarehe 30, yes, tarehe kumradhi, tarehe 31, sio na wadhani. Leo tarehe 30.
Yeah. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nafurahishwa sana na mpango kazi wa mwalimu Steven Barker, jinsi anavyoziendea game ambazo anakutana na timu ambayo ina quality kubwa kuliko yeye au wanashabiana kwenye upande wa quality. Kama mafanikio, miongoni mwa mafanikio ya Simba msimu uliopita ni kuwa na Steven Barker kwenye benchi lao la ufundi. Mimi ukiniambia kwamba nani ambaye alisumbua Yanga kwenye dabi ya Kariakoo kwenye walipokutana na Simba, nitakwambia ni akili ya mwalimu Steven Barker. Anajua namna ya kuzicheza mechi kama hizi ambazo zina intensity kubwa, zina contain a lot of quality player na ina contain pressure nyingi kutoka nje na ndani ya uwanja.
Na ndani ya uwanja ndio.
Kuelekea tarehe 12 ambayo ni ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo sisi tunaita Community Shield, kwamba ndio ngao ya jamii yenyewe. Mwalimu amezungumza kwamba ni mechi ambayo itapaswa wafanye na wapo kwenye muda, nyakati ambazo wanapaswa wafanye vitu vingi sana na muda ukiwa haupo upande wao.
Vitu vingi sana.
Kitu ambacho Steven Barker anajaribu kuwaambia mashabiki wa Simba ni kwamba tumesajili wachezaji wengi sana, tunajaribu kuingiza system mpya kwa wachezaji wetu, kitu ambacho itatufanya, kwa sababu kila mchezaji ana sifa yake, kwa hiyo itatufanya tuwe na mambo mengi sana muda ambao tunaiandaa timu, kwamba hatujui sasa, ujue wachezaji wanatofautiana kwenye kuvipokea vitu, nani ambaye ataadapt system haraka, nani ambaye atachelewa kuadapt system, kwa maana mchezaji atatakiwa akubali vitu vingi sana ndani ya muda mchache. Sasa kuelekea tarehe 12, mimi naona kwamba kama Steven Barker kuna mtego kauandaa, nyakati ambazo Yanga wanaweza wakaamini kwamba waenda kucheza na Simba ambayo haipo vizuri bado kiufundi, lakini wakakutana na akili ya Steven Barker ambaye itatokea kama Meja Jenerali Isamuhyo.
Isamuhyo.
Yeah. Na kitu kingine ambacho cha kuongezea hapo, mwalimu Steven Barker ni mwalimu ambaye mara nyingi huwa anachokisema mdomoni na kile ambacho kinaenda kutokea uwanjani ni vitu viwili tofauti. Tumemsikia kwanza akiwapa heshima Young Africans na akizungumzia kikosi chake kuelekea kwenye hiyo mechi. Ni kitu ambacho kama shabiki wa Yanga, kama benchi la ufundi la Yanga, lazima wawe kwamba wanaenda kukutana na mwalimu wa namna gani. Ni mwalimu ambaye anaweza kubadilika kulingana na mazingira na aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Kwa hiyo mimi kuelekea mechi hiyo bado naiona nafasi ya Simba kufanya vizuri na pia naiona nafasi ya Yanga pia kufanya vizuri. Ukiniuliza mimi ni 50 kwa 50 kuelekea kwenye hiyo mechi.
Wakuuliza Young Africans the same, na wao wamefanya usajili hapo hapo engo.
Yeah.
Young Africans, je, kikosi chake muda ndo ule ule ambao wamepewa, watakuwa wamekamilisha kikosi cha kuweza kubatwa na Yanga licha ya kuwa baadhi ya nyota wameongeza takriban nyota watano wa kizawa, nyota watatu wa kigeni, lakini bado kuna wengine wanakuja.
Ya, ndo tunarudi pale pale kwamba kwa nini nimeweka 50 kwa 50? Kwa sababu wote wana nyota wa kigeni wengi ambao wamewasajili. Ila utofauti ni kwamba Simba tumeiona, Yanga hatujaiona. Kwa kuwa tumeiona Simba kwamba haijacheza vizuri kwenye hizi mechi mbili, tumeamua ubora wote tuwarudishie Yanga, tukisema kwamba wanapita Shalulile, wana wachezaji wengi sana bora.
Tuwape Yanga.
Kwa hiyo watu wataamini kwamba yani kwamba kwa jinsi tulivyoiona Simba ikutane na Yanga Shalulile, ambapo Yanga Shalulile hii ni ipo kichwani, hatujaiona bado kiwanjani. Kwa hiyo ni kama watu washakuja na matokeo yao mfukoni. Lakini dabi na tabia moja kwamba tunasemaga kwamba dabi haitabiriki. Itatabirika michezo yote, lakini sio michezo ya dabi ya Kariakoo. Kwa sababu ni michezo ambayo hata timu ambayo ikiwa haipo kwenye ubora wake, lakini ikijua huyu hapa tunacheza hii dabi, kwamba mtu anatoa kile ambacho anacho kwenye level yake ya mwisho kabisa ya ushindani. Na ndio maana kuelekea michezo hii hapa, ukiacha ufundi na ubora wa wachezaji wenyewe, Kitu kingine ambacho wachezaji huwa wanawekwa sawa ni kwenye eneo la psychological, kwamba awekwe sawa kwenye ile mentality kwamba hii ni dabi ya Kariakoo, unacheza dhidi ya mpinzani ambaye kama ukipoteza mechi hii inawezekana ukaharibu msimu wako au ukaanza vibaya msimu. Kama utashinda mechi hii inawezekana ukaanza na mguu mzuri kuelekea kwenye msimu huu. Na michezo kama hii ambayo inakutanisha Simba na Yanga mapema, mara nyingi huwa inadetermine pia msimu wa timu husika, kwa sababu mtu ambaye atafungwa mapema, kwa maana itabidi akae na pressure ya kusimangwa na mpinzani wake mpaka mwezi wa 10 ambao watakutana tena. Kwa hiyo inaweza kapelekea kwamba wakaanza na mguu mbaya na wakapoteza ile confidence yao kwamba tunaweza tukafanya kitu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naamini atakayekuwa na wakati mzuri kiwanjani, ambaye atatumia nafasi zake vizuri, ambaye atakuwa na ufanisi na mwalimu ambaye atakuwa na game plan nzuri kuelekea mchezo huo, anaweza akaibuka na ushindi. Ni mechi ambayo haina sare, lazima mshindi apatikane.
Hiyo ni mapema kwanza kuijadili mechi, lakini Bakari Kasim amekupitisha kwa kina vizuri kuelekea mchezo, tukizungumzia kauli ya Steve Barker alozungumza kuwa kwa sasa muda ni mchache, lakini vitu ni vingi, kwa hiyo lazima afanye. Watu waache kukikosoa kikosi cha klabu ya Simba ambacho kimecheza michezo miwili tu. Isitoshe wakati wana pre-season ya siku 7 kuna wachezaji wameongezeka, lakini kuna wengine walikuwa likizo, kwa ndo kwanza wanarejesha, wanarudisha miili yao kuwa sawa sawa. Simba atakuwa na mchezo mwingine wa mwisho katika michuano ya CECAFA kabla hajaaga rasmi na kuendelea na pre-season yake dhidi ya Singida Black Stars. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ni swala la kuendelea kusubiri na tutaendelea kumkosoa mwalimu kila siku, maana wakosoaji wapo. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim nyuma ya kamera, si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.